Nasikia nyema bodaboda mpo vizuri kwa wanawake. Unaweza kutueleza ni kwa nini mnakuwa hivyo?
Hapana, hiyo changamoto inakuja. Changamoto hiyo inakuja endapo tena unambeba mtu, tuseme kama binti. Binti anaenda na vishawishi, vishawishi viko vingi. Unamfikisha kule, anakwambia sina hela. Alafu kija kuangalia eneo lenyewe sio zuri. Kwa unajikuta ile ushawishi, unajikuta unaanza
Hello? Habari za saizi ndugu mtazamaji? Ni mimi mtangazaji wako Josida Cosmas kutoka Raha TV. Kwanza kabisa naomba nikuombe, nikusihi, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe, nenda alama ya kengele, bofya ili wa kwanza kupata kazi zetu kiurahisi zaidi. Katika siku ya leo tumemtembelea bodaboda, tungehitaji kumfahamu yeye ni nani. Kaka, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina matatu naitwa Brazil Selemani Bilali.
Kwa nini uliamua kuwa bodaboda?
Kwa sababu nilishindwa masomo nikaona nijikite kwenye sekta hii ya ajira.
Sasa kwa nini hukumuomba mzazi, yani nataka kupeleka shule ya private?
Hapana, uwezo huo tulikuwa hatuna nyumbani.
Aha. Hivi unaweza kutuelezea faida unazozipata wewe kwenye kazi yako, yani wewe unanufaika vipi na nyumbani kwenu unanufaika vipi?
Kwanza system ya utoaji wa hizi pikipiki bodaboda, kuna system aina mbili.
Yeah.
Kuna njia ya mkataba au njia ya veresma, inaitwa veresma. Veresma ni kwa wiki unakuwa unapeleka shilingi 35,000 kwa bosi.
Aha.
Kwa siku kwa hiyo inakuwa 5,000. Na kuna njia nyingine ya mkataba, miezi 12, kila siku unapeleka 10,000 10,000. Ikisha ile miezi 12 pikipiki inakuwa ya kwako.
Aha.
Yeah.
Kwa wewe kama kijana sasa unanufaika vipi katika kazi yako?
Kama hapo umefanya miezi 12 pikipiki inakuwa ya kwako. Au kuna ile kwa siku tuseme unapeleka 5,000 kwa bosi, umefanikisha kupata 10,000, 15,000, unajikuta ile 10,000 au 5,000 ndio ya kwako. Kwa hiyo ya bosi unaweka pembeni 5,000.
Aha. Kimfano kama upo kwenye mahusiano na wewe, kimfano kama hiki kipindi cha mvua hampati pesa, sasa unanufaika vipi kama una mwanamke na bosi wako ananufaika vipi, yani kwa ujumla?
Ndio. Yani kipindi kama hichi hapa inatakiwa na mwanamke, yeye mwenyewe anaangalia na hali ilivyo. Kwa siku ukimpelekea hata 2,000, 1,000 analizika na hicho anachokipata, kwa sababu yeye atafuti yuko nyumbani.
Okay, nashukuru. Hivi unaweza kuniambia kwa nini vijana wengi wamekimbilia kwa mabodaboda?
Kwa sababu bodaboda ni ya ajira inayotunufaisha vijana wengi. Kuja kuangalia asilimia ya vijana wengi, hata mtu mzazi wake amempeleka chuo, ameenda wapi, akakosa ada, akirudi lazima afikie kwa bodaboda kuliko kuwa mwizi mtaani.
Okay, nashukuru. Unaweza kuniambia changamoto zipi ambazo unakutana nazo wewe kama bodaboda?
Changamoto ziko nyingi. Unaweza kumbeba abiria, unamfikisha kule anakuambia mimi sina hela.
Aha.
Au unaenda sehemu, abiria amekupigia simu, unakuta ishaondoka. Au kuna wakati mwingine sisi mabodaboda tunasema uongo. Abiria anakupigia simu huko stendi mpya. Unamwambia niko mjini, ili kurahisisha ile upate ile riziki kidogo. Kwa hiyo ni changamoto pia, maana tunajikuta tuna speed kweli kweli.
Aha, nasikia nyema bodaboda mpo vizuri kwa wanawake. Unaweza kutueleza ni kwa nini mnakuwa hivyo?
Hapana, hiyo changamoto inakuja. Changamoto hiyo inakuja endapo tena unambeba mtu, tuseme kama binti. Binti anaenda na vishawishi, vishawishi viko vingi. Unamfikisha kule, anakwambia sina hela. Alafu kija kuangalia eneo lenyewe sio zuri. Kwa unajikuta ile ushawishi, unajikuta unaanza kumlaghai hata kwa maneno yoyote yale.
Kipi wakifanye kama vijana? Unaweza kuwashauri chochote kama bodaboda?
Kwa shauri kipo.
Aha.
Ajira ni bodaboda, sio kukaa mtaani. Na washauri hata watu ambao wako mtaani wajikite kwenye ajira, bodaboda, bajaji, sasa hivi ziko nyingi. Kwa hiyo na washauri welcome to work at the bodaboda.
Okay, nashukuru. We kama kijana na imani vijana wenzako wanaokutazama wamepata chochote cha kujifunza. Nikusihi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata kazi zetu. Asanteni.